Kuna na timu moja nayofia ambayo iko robo finali shirikisho, mimi nayofia.
Umemtaja Zamalek hapo.
Simu wafili nishamgonga, nishakwambia mwaka 2003 imeshamtoa kwenye kafu.
Kuna watu kama kina RS Berkane.
Sishamgonga hapa hujui. Utamu wake tunaujua. Huyo RS Berkane. Muulize, alitaka kuingia, alitaka kuomba maji hapa, alitaka kutoka uwanjani RS Berkane. Muulize. Shamgonga hapa.
Kuna watu kama kina Usma wapo.
Au ndio usiseme chekechea kabisa. Kaka, Simba hii aje yoyote kaka, hata Barcelona anafungwa. Sisi ni timu kubwa bro. Hatuogopi mtu fulani fulani. Si hatuchagui. Wenzetu walishekelea wakati wa makundi. Yeah! Yeah! Kama Maganda Heka ukumbuki wakati ndio inapangwa. Ofisini kwao pale Samara gofa namba 9. Yeah! Wakashangilia tu kupangwa na Mazembe, kupangwa na Al Hilal Omdurman, kupangwa na Msiaje. Yaani kwamba wao wanafuzu, wao leo wamefuzu. Wako kiko wapi? Kiko wapi? Wamefuzu kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi?
Kwani kuna mashabiki wa Yanga ambao wewe ulikuwa unazungumza nao kwamba hawatafuzu, walikuwa nabisha, unawafahamu?
Wengi sana, Kigeregere, Kevo, Mwalimu Yanga, wote hao walikuwa wanabisha kwamba nawaambia hamfuzu, nao wanabisha kwamba watafuzu. Wote hao Godi Yanga, Kigeregere, Mwalimu, wote hao kina Movichi, wote walikuwa wanabisha, wote tunafuzu, tunafuzu. Hadi wasemaji wao hujasikia? Wakawa wasema waulizeni nini? CR Belouizdad. Na wewe mwenyewe uliniambia tio CR Belouizdad walifanya kitu kibaya. Unasemaje? Unasema rudia tena.
Nasema kumaliza ukiwa unaongoza kundi, kumaliza, faida ya kumaliza ukiwa unaongoza kundi. Nataka tuanzie hapo kwanza kwa dakika chache. Faida yake ni ipi hasa kwa faida ya wapenda mpira?
Faida yake kwanza, unaanzia away. Unaanzia kucheza ugenini mechi ya kwanza, alafu ya mwisho unamalizia nyumbani kwako. Faida yake nyingine, unaweza kupangwa na timu ambayo inatoka kwenye nafasi ya pili kwenye group lolote ambayo kwenye draw. Hiyo pia ni faida. Kwa hiyo ukianzia away inakupa nafasi ya wewe kujievaluate, kuangalia makosa gani ambayo umefanya mechi ya kwanza. Kwa hiyo rahisi kusahihisha mechi ya pili. Kwa hiyo msimu huu ndio msimu wa Simba kwenda nusu finali, ndio msimu wa Simba kucheza finali, na ndio msimu wa Simba kuchukua kombe la Afrika. Mazuri sisi hao. Kuna swali lingine?
Wewe unajivunia nini kwa hii Simba, namna ambavyo mpaka unakuwa na uhakika wa kwamba wanakwenda kulileta kombe la klabu bingwa la kombe la shirikisho?
Najivunia mwalimu najivunia mfumo wa Gegen pressing ambao kocha Fadlu Davids ameintroduce ndani ya klabu ya Simba. Nowadays unaona tunacheza beautiful, beautiful, sexy football, mpira wa kuvutia kabisa ambao unamfurahisha kila mmoja wao. Leo Simba inakwenda away, Tunisia inachukua alama 3, inakwenda Bravo inachukua alama 1. Sio jambo dogo hilo. Na nishakupa shule ya Gegen pressing, unakumbuka? Whenever a team losing possession, react immediately to bring back the ball. Unaelewa? Hiyo ndio Gegen pressing. Mfumo ambao ina despite ina derived from German terminology, umiliki wa mpira na kushambua.
Jerman, hii ya gusa achia.
Yes, mfumo
Hii ya gusa achia twende kwao.
usiniletee masuala ya movie babu, mbona nichanganya babu? Acha babu nichanganya, unaletea masuala ya movie.
Si umetaja Jerman ndo nazungumzia kwamba hii si ndio ya gusa achia.
Nakwambia huyu ni Chuck Norris, sio Mjerumani babu. Nishaambia ni Chuck Norris mcheza movie. Unachanganyia madawa tena ndugu yangu. Kwa hiyo kabisa unasikia wanawake wanakuambia hizi show za wanaume, wanawake hawaziwezi. Wale pale unasikia wanavyokuambia. Sifezea hiyo. Unasikia wanawake hapo wanakuambia hizi show za wanaume, wanawake.
Dokta, kwa faida ya timu ambazo zimekwisha fuzu robo finali mpaka sasa ni zipi?
Robo finali mpaka dakika hii Zamalek ameshafuzu, RS Berkane amefuzu Simba Sports Club, amefuzu Constantine. Elewa vizuri kwenye robo finali kombe.
Kwa utaratibu mzuri wanakutazama watu. Timu ambazo zimefuzu robo finali kombe la shirikisho, nataka kama utakuwa unazikumbuka vizuri.
Nakwambia Simba Sports Club, Constantine, alafu kuna RS Berkane, lakini pia kuna Zamalek, kuna timu moja inaitwa ASEC Mimosas
Na Usma.
na Usma. Hizo ndio timu ambazo zimeshafuzu mpaka dakika hii. Kesho zinacheza nyingine
Sawa.
Kutimiza timu 8 ambazo zitacheza robo finali kwa hatua mtoano, kupata timu 4 ambazo zitacheza nusu finali. Baada hapo timu 4 zitachuana, kupata timu 2 ambazo zitachuana finali.
Timu nne zipi ambazo wewe unazihofia kwamba hizi ni vigogo ambao wako shirikisho kwamba wamekwisha fuzu robo finali?
Kigogo shirikisho leo ni Simba na Zamalek peke yake. Hao ndio vigogo wa Afrika. Zamalek na Simba ndio vigogo ambao wako shirikisho peke yake. Timu hizi wengine wote underdog.
Robo finali hupendi kupangwa na timu ipi?
Mimi yote anayekuja robo finali ni size yangu kwa sababu nitaanzia away.
Yoyote?
Simba, unajua ukiwa mwanafunzi mzuri afu upstairs uko vizuri, huwezi kumpangia mwalimu maswali ya kuuliza kwenye mtihani. Wewe unajiandaa na pepa. Swali lolote alete, wewe unafanikiwa, unafaulu tu mtihani. Kama mimi Dr. Mohamed Hamisi, kwenye chemistry na biology, mwalimu nilikuwa sijiandai kwamba nampangia mwalimu, oh, nitungie maswali fulani. Atoe swali kokote anakotaka. Mimi nikiingia biology napiga A+. Kiingia chemistry nafanya A+. Ndio mwanafunzi ambaye upstairs iko vizuri. Sisi Simba tulikofikia Afrika sasa hivi kwa ubora, hatuwezi kupanga timu gani tukutane nayo, timu gani tusikutane nayo, kwamba tunaogopa. Hatuogopi. Aje yote size yetu.
Dokta, nimeuliza kwa faida ya watazamaji na wapenda mpira, nimesema ni timu ngapi ambazo ziko
Leo jamani, mimi sina hela jamani, sina mia mbovu ndugu zangu. Tusalimiane tu, tupeane mkono wa kwaheri. Kesho tukutane mambo yako atakuwa na posho. Msijali ndugu zangu. Leo mimi niko vibaya.
watu
Kabisa, wanajua leo sina hela.
wanakomba nauli.
Niambi hapana, ndugu zangu nawatania tu.
Watu wanakomba nauli.
Nawatania ndugu zangu.
Sawa, mimi naelewa kodi hizo. Sawa bana, nimesema timu ngapi ambazo ziko kombe la shirikisho ambazo ziko robo finali kama wewe Simba unazihofia kwamba hawa na wahofia?
Timu pekee ambayo itakuwa ya kwanza kuchukua kombe la Afrika, liwe kombe la shirikisho au CAF Champions League, ni Simba Sports Club peke yake brother. Kama unabisha subiri mwaka huu, hii clip tunza. Simba anacheza finali, kombe linabakia kwa Mkapa. Wallahi nakuapia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ibidhinillah, tunachukua kombe la Afrika. Tunachukua kombe, tunacheza finali na kombe la Afrika tunachukua. Hii clip tunza.
Unajua umekwenda mbali, unatoa kiapo.
Kaka, hii clip tunza.
Unatoa kiapo.
Nakwambia hii clip tunza. Tunakwenda away, tunashinda nusu finali, tunakwenda finali, tunaingia, kombe inabaki kwa Mkapa. Simba hiyo. Tunza hii clip. Alafu utasema Dr. Mohamed mchawi. Sio mchawi. Mimi na maono kama nabii. Unaona vizuri? Sio unaona vizuri? Yes, timu pekee ambayo inaweza kuchukua kombe la Afrika, shirikisho au Champions ni Simba peke yake. Kwa sababu progress unaiona. Progress unaiona. Namna ambavyo imejipanga. Unaona timu, uongozi safi, management nzuri, benchi la ufundi safi, wanasajili vizuri. Wewe, lakini hawa magenda heka wachukua kombe la Afrika walipata wapi? Si umeona? Kamdomo. Kwa heri, tukutane kesho.
Dokta, ina maana kilichofelisha Yanga Waarabu kwa nini walikuwa wanaanguka?
Wanangu kaje?
Tumeona uwanjani walikuwa wanadondoka.
Hizo si mbinu, kwani hujui? Hizo ni mbinu kaka. Mpira wa Afrika ni mbinu. Si unaona madondoka yamewasaidia, haya asingedondoka.
Sasa mfano mimi nataka sasa hapo hapo Yanga angefanya nini ili kuimaliza ile mechi?
Kushinda goli. Nafasi unapata ufungi. Sasa unafanyaje? Na leo angepata wachezaji wawili tu ile nguvu wa kutumia kwenye zone ya mwisho, counter attack to place, hawa MC Alger walikuwa wanapata bao karibia 3 au 2. Kuna namna kuwa wanakokota kijiji, kuna eneo la mwisho wanalifikia lango afu hawajaribu, wanarudisha nyuma. Wangepata watu wawili tu, hii mechi ilikuwa inaisha hapo kwa bao 3, Yanga kakala kapigwa.
Dokta, kumaliza kwenye
Sisi hao nje na nani?
kumaliza ukiwa top.